Alikiba ameendelea kusajili, Alikiba ameendelea kutangaza timu yake ya Crown FM, na Jumatatu hii amemtangaza mchambuzi wa michezo ambaye alikuwa anafanya kazi Wasafi FM, anaitwa Hans Raphael, ambapo ameshare hizi picha na kuandika: Hans, mimi ni miongoni mwa mashabiki wa kazi yako, namna unavyochambua football na kuufanya uonekane mchezo wa kimahesabu unanikumbusha enzi zangu wakati nakipiga pale Coastal Union. Nilikuwa mtu mnyama sana. Leo nina furaha sana na kuwa zaidi ya shabiki yako baada ya kuungana na kufika nyumbani Crown Media. Karibu tuwahudumie na kuwapa furaha wapenda michezo. Karibu sana mtaalam kwenye chama la kimkakati 92.1. Sasa ndo hivyo, bwana Hans ambaye alikuwa Wasafi FM amesajiliwa rasmi Crown Media. Well, so ye mwenyewe Hans pia ameandika kuthibitisha hilo akisema kwamba done deal, rasmi nimejiunga na familia mpya ya Crown FM kama mchambuzi wa michezo. Shukran kubwa kwa Mungu Baba wa mbinguni, maana mwaka huu umekuwa wa baraka sana. Asante sana rais wangu Alikiba kwa heshima na nafasi adhimu ulionipatia. Tanzania kuna wachambuzi wengi, ila imani yako imekutuma kwangu. I promise you sitakuangusha. Pongezi za dhati kwa viongozi wangu Aiden Charlie, Mark Mwishaha pamoja na Temidayo kwa kuhakikisha hili jambo linakamilika kwa wakati. Hopefully tutachapa kazi. Mwisho kabisa nawashukuru sana mashabiki zangu kwa upendo na mapokezi yenu makubwa. I promise you mnakwenda kumuona Hans wa tofauti. Tukutane 92.1. So wachambuzi wenzake wa media zingine kama Farhan amemwambia bro, unafanya kazi nzuri sana na Mungu huweka baraka zake. Give your all, wanakudai wewe sasa. Allah akuongoze. Umeona pia George Mbangile amemwambia all the best champs, I'm so proud of you, Zungu pamoja na wengine. Lakini pia kuonesha uungwana amewaaga vyema Wasafi, ambapo ameandika mpaka naishiwa maneno, ila asante sana Wasafi kwa kuniamini na kunitengeneza hadi leo nimekuwa Hans Raphael Mombeki. Wasafi mlinipa nafasi, mkaninoa, mkanipa promotion na uhuru, hakika nitawaheshimu milele. Shukrani kwa viongozi wangu wakiongozwa na mkurugenzi Diamond Platnumz, amewataja wengine vile vile pamoja na wafanyakazi wenzake waliokuwa wakifanya uchambuzi huo. Kaendelea na vile vile kumpa shukurani, huyu ni Prophet Simon Charisma. So wachambuzi wengine pia, kwa mfano kama Edu Kumwembe amemwambia all the best Hans, your talent will always be flourished. Ahmed Abdalla pia amemwambia it was a pleasure. Ndio hivyo sasa, kijana kapata shavu Crown na maisha mapya yameanza. Tusubiri tuone Crown wamejipangaje, kwa sababu usajili naamini unaendelea na wengi watazidi kutangazwa zaidi. Sasa kuna utani ambao Ali Kamwe amekuwa akiufanya akieleza kwamba kuna sajili zingine zinaendelea ambapo amekuwa akizitangaza. Kwa mfano amekuja kuweka hii hapa akasema breaking news, here we go, hii itakuwa historia. Mtangazaji wa Azam TV asaini kwa siri kubwa Crown Media. Mpaka sasa hivi wamiliki wa Crown wanabishana waanze kumtambulisha huyo au wa Clouds Media. Zote ni sajili kubwa mno zitakazotikisa jiji. Nitawajuza zaidi itakavyokuwa, ila kesho saa 4 muwahi kuniamsha tumalize jambo moja. Kule EFM wamechukuliwa wawili na yule bwana yupo Fabrizio Nalala, ila jueni tu Alikiba kafanya fujo sana. Ali Kamwe ameandika hizi, amejiita kama Fabrizio ambaye anakuaga na hizi transfer news mapema kabisa kuliko media zote. So ni kweli kwamba kuna mtangazaji wa Azam kachukuliwa, kuna mtangazaji wa Clouds Media. Tusubiri tuone kama Ali Kamwe alichokisema ni kweli. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.